Ningependa kuambia Oscar Sudi ya kwamba tunajua ya kwamba Rais wa Jamhuri wa Kenya ni rafiki yako wa dhati, na tunajua ya kwamba mahali ambapo umetoka na William Ruto ni mbali sana, lakini sisi kama wananchi, sisi ambao ni wazalendo, ambao ni wenye Kenya, ambayo Kenya ni yetu, lazima tukuambia kwamba wewe kama mheshimiwa mbunge Oscar Sudi, tupe nafasi kama wananchi ili tupumue. Hatuwezi kuwa ya kwamba tunalipa ushuru na ushuru ambao tunalipa zaidi hatuoni faida lake, kisha mheshimiwa mbunge Oscar Sudi anaona ya kwamba yale mheshimiwa seneta wa Nairobi Edwin Sifuna anasema ati ni kisungu kwingi. Sidhani kama kuna mtu aliyekataa mwanawe asiende kusoma. Pili, sidhani kama Edwin Sifuna ni chizi ama ni wenda wazimu ambalo anazungumza tu kisungu yenye ajui ni yapi ambayo anafanya. Nataka kuambia Mheshimiwa Oscar Sudi ya kwamba kabla Raila Odinga ajiunge na serikali ya Kenya Kwanza, wewe mwenyewe ulisema kwamba Raila ni mzee, Raila ni mganga, Raila kazi yake ni kuharibu serikali ya watu. Na kwa sababu Mheshimiwa Prime Minister yuko ndani ya serikali, amepeleka watu wake, yeye mwenyewe kama Raila Odinga hana cheo yoyote, lakini ameshirikisha viongozi wake katika kwenye uongozi wenu wa Kenya Kwanza. Sasa mnaona kwamba Edwin Sifuna ni chizi, lakini wale ambao ni wa Raila Odinga ambao wanasifu nyinyi kama kina Wanga ati ni watu wa maana, akina Peter Pondo Kaluma. Ningependa kuambia Oscar Sudi jambo limoja, ya kwamba sisi tunalipo ushuru na wewe ndio unavuna na serikali yenu, kwa sababu hatuoni faida lolote. Wanafunzi wamegoma ya chuo kikuu kwa sababu ile mkopo ya HELB haipo, na serikali yenu wamekataa kupea watoto wetu mkopo ya university ili warudi kwa madarasa. Pili, Mheshimiwa Oscar Sudi, kama Sifuna anazungumza Kiingereza jinsi unasema kwamba hayo Kiingereza ya Sifuna inakukanganya usikizi, tunataka kuambia kwamba Mheshimiwa Edwin Sifuna anazungumza zile Kiingereza kwa sababu ana feel ama anaishi ile uchungu wakati yeye aling'ang'ana kupata hizo kisungu katika kwenye chuo kikuu wa University ya Nairobi, kwa sababu alikuwa amepata mkopo ya ile HELB ya university. Vile vile Edwin Sifuna anakasirika kwa sababu alilipa HELB ambayo alipewa na Kibaki na akapewa na Moi, ya kwamba anaona aibu jinsi yeye anakatwa mshahara yake wakati analipa HELB ambayo alipewa na serikali, lakini wale watoto ambao wanafaa kupewa hii HELB hawapewi. Nataka kusema hivi kwa Oscar Sudi. Oscar Sudi, maisha ambayo unaishi leo ikianza kupiga tathmini ama darubini ama kisasa, nadhani ile ni jasho yetu ambayo kama wananchi wadogo, ya kwamba ile ni jasho yetu ambayo tunatoa kwa kazi zetu, biashara yetu, kwa mijengo, kwa pikipiki, kwa bodaboda, kwa mkokoteni, kwa mama mboga. Kisha wewe kama Oscar Sudi una enjoy free kwa sababu umepata njia murwa ya kuenjoy yale haki yetu kama Wakenya. Nataka kuambia Oscar Sudi, hakuna mtu yoyote aliyekataa ili usiingie darasa hadi university. Mheshimiwa Rais amesema kwamba yeye ni PhD holder, lakini Mheshimiwa Ruto ni PhD holder ya uongo. Mheshimiwa Rais ni PhD holder ya kudanganya Mkenya. Na nataka nisisitize kabisa ya kwamba Mheshimiwa Rais is a PhD holder ya uongo. Kwa sababu gani? Mheshimiwa Ruto alituambia kwamba akichaguliwa atahakikisha mama mboga, mlala hoe, maskini, mwenye kokoteni lazima apate haki yake, na lazima wabuni serikali kimoja, kwa sababu yeye kama William Ruto anaelewa masuala ya umaskini na ameelewa jinsi alienda shule na mguu tupu bila kuvaa viatu. Halo ndio jambo ambalo nilifanya nazungumza na uchungu kama hizi nikisema kwamba Mheshimiwa Rais is a PhD holder ya uongo. Mheshimiwa Sudi, yale rasilimali ambayo unaenjoy leo, jinsi uliambia wale watu katika kwenye ile mkutano kule Eldoret, zaidi ya watu 10,000, ya kwamba huko na uwezo ambao unaweza lipa kila mtu 2,000 2,000 na kisha bado ubaki na change. Kwa sababu unazungumza hizo na maringo, kwa sababu ni pesa zetu, sio pesa zako. Kwa sababu haujai sweat ukajua chungu ya kukua na bilioni 1.
Hujai sweat ukakuwa na uchungu ya kumiliki milioni 10, lakini kwa sababu umepata njia mwafaka ambayo mnaweza fungulia freji ukachukua jasho yetu kama Wakenya, uko na nguvu na uko na uwezo ya kuzungumza vibaya kwetu, ya kwamba mnapiga kelele kwa mkutano yangu na ninaweza amua nikasirike na walipe kila mtu 2,000 2,000 na bado nibaki change. Sidhani kama kuna kazi Mheshimiwa Sudi amefanya akapata shilingi milioni 5 ambayo amefanya na jasho yake, ama amelima akapata milioni 5. No way, hakuna kitu kama hiyo. Kama kuna pesa Oscar Sudi ameshika ni mshahara yake ambaye analipa kutoka kwenye bunge. Zile pesa ambayo alikuwa anashika wakati alikuwa makanga haiwezi fika hata 100,000. Historia ya mbunge huyu ninajua vyema. Huyu mbunge ni rafiki yangu, mimi sina chuki na yeye. Lakini yale ambayo mheshimiwa mbunge anazungumza ni jambo ambalo kukereka, jambo ambalo anadhalilisha serikali ya Kenya Kwanza, jambo ambalo anadhalilisha watoto na jambo ambalo anadhalilisha wale watu ambao Mheshimiwa Oscar Sudi anawakilisha kule bungeni. Ninauliza mara ya mwisho, ni mswada gani hapa, ni mswada hipi Mheshimiwa Oscar Sudi ambaye leta katika kwenye bunge ambaye anaweza kufaidi mkazi ya maeneo bunge yake? Ni mswada hipi Oscar Sudi ambaye leta ambaye anaweza kusaidia wakulima ya mahindi kule Rift Valley, kule Eldoret mahali ambaye anatoka Uasin Gishu County? Ni mswada hipi Mheshimiwa Sudi ambaye changia maema ama yeye pitiza ambaye anaweza fanya maisha ya wakazi wa Eldoret ama Uasin Gishu County ili wakuwe na environment nzuri ya biashara? Ningependa kuambia Mheshimiwa Oscar Sudi, tumeona mengi kule Eldoret, watu wakilalamika ya kwamba wamenyang'anywa fedha zao na walanguzi wa kifedha, lakini sijawahi ona Oscar Sudi akisimama akisema kwamba wale ambao wameibia wananchi ya Uasin Gishu lazima warudishe rasilimali yao na tutakubali. Vile vile tuliona kwamba unyanyapaa ambaye ilifanywa na senator ambaye ni governor kitambo Jackson Mandago, zaidi ya bilioni 1 na pesa ambayo imechukuliwa kiolela, ambayo inakuwa nafaa kusomesha watoto wa Uasin Gishu County kule Australia na kule UK. Hatujawahi ona hizo fedha ikirudishwa. So nataka kuambia Oscar Sudi, tupe nafasi kama wananchi. Edwin Sifuna hakuna akili timamu. Edwin Sifuna hataki pesa ya Ruto. Edwin Sifuna ameridhika na mshahara na zile pesa ya kamati ambayo amepewa katika kwenye kule bunge la Seneti. Lakini jambo la kukuja kutudanganya sisi wenyewe ya kwamba sasa Edwin Sifuna anapinga serikali, anapinga kwa sababu haoni faida ya Mheshimiwa Rais William Ruto kwa mwananchi mdogo. Edwin Sifuna anapinga serikali ya Kenya Kwanza kwa sababu ile mama mboga ambaye aliambiwa ya kwamba atatengeneza serikali, Edwin Sifuna haoni mama mboga katika kwenye serikali hilo. Edwin Sifuna anapinga William Ruto kwa sababu haoni mtu ya mkokoteni katika kwenye uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto. Edwin Sifuna anazungumza kwa sababu haoni yule mtu ya wheelbarrow aliahidiwa kazi katika kwenye serikali ya Ruto, haoni. So hizo ndio jambo ambayo Mheshimiwa Edwin Sifuna anazungumza kwa sababu anaamini ya kwamba wakati ikifika kila mtoto atacheza kwa milango ya mamake. Na ndivyo hata mimi nasema kama mjukuu wa bunduki, wakati ikifika kila mtu atacheza kwa milango ya mamake, kwa sababu hatuwezi tolerate nonsense na waizi ambao wanatuibia kwa Kenya kwa sababu hao na Godfather. Hiyo Godfather tutang'oa come 2027, kisha tuweke Godfather ya wajane, tuweke Godfather ya wanyonge, kisha tuweke Godfather ya watu ya mboga, ya bodaboda, kisha tuweke Godfather ya watu wa mkokoteni. But we cannot tolerate nonsense ya serikali ya Kenya Kwanza ambayo amekataa wanafunzi wasisome. We cannot tolerate nonsense ambayo inafanya daktari wanagoma, pesa ya madaktari imeibwa. We cannot tolerate nonsense ambayo leo hii NHIF imeondolewa kisha wakaleta SHA yenye haina faida kwetu. Mimi nasema hivi kama mjukuu mliposhuru ya kwamba enough is enough. Tunaunga Edwin Sifuna mkono kwa asilimia 100 kwa 100 kwa sababu people like Gladys Wanga is a flower girl ya Kenya Kwanza. People like Pondo Kaluma is a flower boy ya William Ruto. So tunasema ya kwamba sisi kama wananchi tuko hapa on behalf ya wananchi wadogo. Sisi hatuna usiwe uoga, na tunasema kwamba Edwin Sifuna, simama hapo kidete. Lazima tuambie Oscar Sudi hakuna mtu aliyekataa yeye asiende kukula kitabu, ila zungumuza ile kizungu ambayo mheshimiwa seneta anazungumuza. Langu jina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta mtetezi. Niko hapa kuzungumuza tatizo la Mkenya. Siko hapa kuzungumuza mambo ya uongo ya wanasiasa ambao wanatuibia.
Hapa kama ni mara yako ya kwanza, nipe support ya kusubscribe, like video, turn on notification bell, share video, like. Ochopo.
Omera dhogi be ipango. Simo dagi ng'adre.